Asante na wewe bwana. Maliza maliza hapo.
Bwana, mimi naitwa Hussein Shafii natokea TBC. Tangu kuanzishwa kwenu mwaka 1935 pengine ndo kipindi bora zaidi cha mafanikio kwa Young Africans.
Ngoja, kuanzishwa kwenu nani?
Young Africans mwaka 1935, miaka zaidi ya 87 kama sikosei. Huu ndo wakati ambao mko katika mafanikio makubwa zaidi. Tayari mmebeba ligi kuu, mko fainali ya kombe la shirikisho, lakini fainali la Azam Federation pia. Tayari mna kombe moja mfukoni, yamebaki mawili. Kuna kitu tunakiita treble.
Tuna makombe mawili kaka.
Yeah. Moja liko mkononi, mfukoni.
Tuna makombe mawili. Weka sawa. Tuna ngao, tuna ligi.
Okay, kuna kitu kinaitwa,
Sio okay, rekebisha, tuna makombe mawili.
Au kwa kuwa lile haliko katika mfumo wa kombe
Rekebisha kwanza hapo.
yani, kwa mimi ninavyoelewa makombe ambao mko ambao mkiyachukua tunakamilisha makombe matatu to me.
Kwa uelewa wako wewe. Sawa.
Yeah, kwa uelewa wangu mimi. So tayari mna kombe moja mfukoni ya ligi kuu, baki mawili ya hiyo kombe la shirikisho, lakini pia kombe la Azam Federation. Mnaitamani treble, wanasema ni timu mbili tu duniani kwa sasa, Manchester City na nyie mnaweza kuchukua treble. Mmepania katika fainali hiyo kuhakikisha mnafanikisha hiyo kubeba treble?
Haya yako kwenye uwezo wako.
Vice kaniachia hayo. Kasema hayo unayamudu hayo. Nikianza na swali la kwanza la ndugu yangu aliuliza tiketi ambazo zinatolewa na viongozi, makampuni na watu tofauti tofauti zinanunuliwa, alafu mashabiki huwa wanaweza wanazipata vipi? Kwa kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba sisi kama uongozi wa Young Africans hatujawahi kukumbana na malalamiko yoyote ya mshabiki wa Yanga akihitaji zile tiketi ambazo viongozi wananunua. Na kwa nini hatujakutana na hayo malalamiko? Kwa sababu tiketi za mchezo wa kwanza tuliandaa tukio la kuchangisha damu. Tukasema watu wote watakaochangisha damu watazawadiwa tiketi kwa kuwapongeza kwa ushujaa wao waliokuwa nao kwenda kuokoa maisha ya watu wengine. Tulifanya hilo pale makao makuu ya club Jangwani na kule kwenye hospitali ya Mloganzila. Perfect, tukamaliza. Ya pili tukapata tiketi tena. Tukawa tuna wizara ya Mama Dorothy Gwajima ya jinsia, ya kupinga mambo ya jinsia.
Ya jinsia.
Walikuwa na kilele cha kupinga matukio ya kijinsia, huu ukatili wa kijinsia. Wakashirikiana Young Africans kama balozi wa hiyo tamasha, na sisi tukachangisha tiketi. Mashabiki wote wa Yanga waliokwenda Leaders Club siku ile kwenda kuchangisha damu pale, lakini kwenda kupata elimu, walipata tiketi zao. Kwa sisi kama uongozi huwa hatujui malalamiko haya yanatoka wapi. Unajua sometimes unaweza kutangaza utaratibu watu hawajaufuata afu watu wao wakalalamika. Lakini utaratibu huwa tunautangaza public kabisa kwamba kuna activity hii, mwanachama shabiki atakayeshiriki anapata. Na ndio maana wanaokwenda wanapata na wanakuja kushuhudia burudani Benjamin Mkapa. Kuhusu hizi ambazo wameanza kutoa leo hii, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini pia ameongeza tiketi 500 hapa makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji. Utaratibu wake tutautangaza. Kuanzia sasa hivi tunaendelea kuzipokea kama watu wanaendelea kuchangia, lakini sisi kama wana Yanga motisha yetu, nunueni tiketi. Kwa sababu huwezi kusubiria watu wachange, pengine hawataki. Wewe huwezi kuwa shabiki wa Yanga unasubiri tu watu wachange. Nenda kwenye kituo, nunua tiketi yako. Ni mchezo wa fainali, huenda ukakosa nafasi ukichelewa. Na ili jibu ndo linakwenda kujibu swali la pili la ubwana, kwa nini mechi watu waliingia kipindi cha pili? Kuelekea kwenye mchezo huu wa fainali, hatua ya kwanza ambayo tulifanya kikao na wenzetu wa Ncard kwa ajili ya kuangalia changamoto ambazo mashabiki wanazipitia wanapokuja uwanjani. Kwanza ukata tiketi, lakini pia mfumo wenyewe jinsi ya kuingia uwanjani. Mechi ya Marumo nyote ni mashuhuda. Moja katika njia ambayo Ncard kwa takwimu zao mashabiki wananunua sana tiketi ni njia ya mitandao ya simu. 30% ya watu wanaokuja hapa Benjamin Mkapa hawanunui tiketi kwenye vituo, wananunua tiketi kwa njia ya simu. Siku ile palitokea usumbufu mkubwa sana wa simu. Nyinyi wote ni mashuhuda. Tumelifanyia kazi hilo, Vice President tulituma hiyo kazi, tumeifanyia kazi. Na Ncard wametuhakikishia Kuanzia sasa hivi unaposikia sasa hivi ninapozungumza, mifumo yote ya simu iko safi, mtandao wote unaotumia. Kama unayo kadi yako ya N-card, kama unayo kadi yako ya wanachama wa Young Africans inayokuruhusu wewe kununua tiketi, sasa hivi nunua. Ikigoma nipigie, namba yangu ipo hapa. Nipigie au njoo hata DM, bwana nimenunua imegoma. Lakini tumehakikishiwa na tumetest jana, kila kitu kiko sawa. Maana yake tutengeneze sasa mazingira ya watu kununua tiketi mapema. Mechi hii ni saa 10. Maana yake tiketi ukinunua mapema, kwa leo tukitoka kununua papo uko nayo. Means wewe Jumapili sio siku ya kazi, ukitoka kwenye ibada unakuja uwanjani. Shekhe, mechi ni saa 10, wewe ukija saa 9:30 unategemea uingie mechi wai. Taratibu wa mechi wai mapema. Mageti hapa tunafungua kuanzia saa 4 asubuhi yako wazi. Kwa hiyo kuna vitu vingine na nyie mtusaidie kuwaambia mashabiki kwa bwana, wewe unataka kuwahi, nunua tiketi mapema, alafu siku ya mchezo wahi uwanjani. Na hii ni fainali getu kwa kweli, hii ni fainali. Hatuangalii Tanzania peke yetu. Wanatoka watu kutoka Kenya, Burundi, Congo, South Africa wanakuja kutazama hii mechi. Kwa hiyo ukienda Tanzania wako kwamba nyumbani nitanunua siku ya mchezo, tutaandika sold out, wewe hujaamka, ndio utashangaa. Tutakuandikia sold out, hujaamka. Maana yake jenga utaratibu wa kununua tiketi mapema. Sasa hivi klabu imetangaza, kimbia kwenye simu yako kama una kadi ya wanachama nunua. Kama huna, katika kikao cha N-card ya ajenda ya pili tuliojadili ni kuongeza vituo vya kuuza tiketi. Yako maeneo ni potential, lakini vituo vilikuwa hamna, na kama vipo vilikuwa havitangazwi. Lakini pia wenye vituo wengine walikuwa hawauzi tiketi siku za kawaida mpaka siku ya mechi. Mwingine ametangazwa na Yanga, bwana nenda kituo fulani kuna tiketi. Huyo mtu hauzi tiketi mpaka siku ya Jumamosi na Jumapili. Tumewaambia wenzetu wa N-card, hii ni mechi ya kihistoria. Afrika inatutazama. Tanzania miongoni mwa ndoto yetu ni kuleta michuano ya AFCON hapa. Sasa CAF wanatakiwa wapate pilot yao ni hii mechi ya fainali. Ndio mfano wao. Hatutaki kuona Mtanzania anapata shida kupata tiketi. Kwa hiyo tumeongeza pia vituo, tutavitangaza. Tumeongeza vituo eneo kama Kariakoo na vituo zaidi ya 5 pale. Mwenge kule tumeweka vituo. Na wenzetu ambao kidogo mkitoka kazini mnakuwa mahali tumewafuata huko huko. Kitambaa cheupe vituo vitakuwepo, kitambaa cheupe pale. Huko huko. Ukipiga vitu vyako unapewa nani pale ya kununua mashine ile. Bwana ushapiga mbili hapo, nunua na tiketi hapo. Hatuachi mtu. Hatutaki visingizio. Maeneo yote potential ambayo Watanzania wanaenda tumepeleka vituo. Lakini kama haitoshi, kuanzia siku ya kesho kuna gari maalum la Young Africans litakuwa linazunguka. Tutatoa ile ratiba ipo, lakini tutaitoa kwenye mtandao wetu wa kijamii. Kila siku moja kwenye kila wilaya ile gari itazunguka na uuzaji wa tiketi kwa ajili ya kuhudumia wewe Mtanzania. Yaani unaweza ukaweka nyumbani kwako gari linapita, tiketi za fainali ziko hapa, ni jukumu lako kununua. Hatujaacha mtu, hatutaki visingizio vya mtu kukosa kuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, na hatutaki mtu atulaumu baadaye mimi tiketi ilinisumbua kupata. Simu unanunua mitandao yote, vituo tumeongeza. Kama haitoshi, maana na mama anasema sisi huwa tunakaa nyumbani tunapika pika hatupati muda, gari itakufuata huko huko. Hapa unapika dagaa, hapa mhudumu anakuuzia tiketi. Yaani hakuna kupoa. Tata ni chumba kinachofuatia. Tata. Kwa hiyo kina mama cha kuzingatia, baba sasa hivi akiondoka nyumbani 5,000 yako ibakie hapo. Kama unataka VIPC 15 ibakie. Kama hakupi mlishe dagaa wiki nzima, Ijumaa ubaki na 5,000 yako. Ndio utaratibu huo. Oh, swali vice. Kama mtu akupe hela kiingilio na wewe ni mwananchi atakuja kuona mechi ya kihistoria, mlishe dagaa wiki nzima. Yaani akiamka afya kazini kule koromeo mamiba imemchoma wiki nzima huko, ataona raha ya ukunyima wewe hela kiingilio. Na si hataki mtu abaki, tunapaa gari itakufuata mtaani kwako. Na hiyo gari na mimi nitatembea nayo siku moja. Tutachagua siku natembea nayo. Kina mama wote nyumbani tutauza tiketi huko. Kwa hiyo shekhe, hataki mtu apate sababu ya kukosa kuja kushuhudia mchezo wa kihistoria Benjamin Mkapa. Wote tunataka waje na wafurahie. Swali la mwisho ndugu yangu ameuliza kuhusu treble. Sisi Young Africans na Man City ndio timu pekee duniani, si ndio umesema hivyo? Duniani tuna uhakika wa kupata treble msimu huu, tukikaza kidogo tunachukua treble. Shekhe, nimemkumbusha Yanga tayari tuna makombe mawili. Tuna ngao ya jamii Na tuna ubingwa wa NBC. Ameniambia kwa anavyofahamu yeye Yanga ina kombe moja. Nimemkumbusha hapa kwamba Yanga ina makombe mawili, kaniambia ninavyofahamu mimi Yanga ina makombe moja. Sisi kwenye Uislamu kule shekhe, kuna muda Mtume alipiga piga akawaambia bana, lakum dinukum waliyadini. Shekhe, wewe baki unachokiamini, sitakulazimisha, ila tukichukua ubingwa wa Afrika inshallah tarehe 4, maana kwa swali hili wewe sijui kama utaenda Algeria, tarehe 4 utakuja pale uwanja wa ndege, utapokea makombe matatu kwanza ya Yanga. Utaona ngao, utaona ligi na utaona ubingwa wa Afrika. Alafu sasa wewe unatuambia unaweza kuhesabu au wewe mtu unaangalia mbili na moja. Na mambo ya macho haya. Kwa hiyo shekhe, ndoto yetu msimu huu, viongozi wetu hawa ambao tuliwapigia kura tukawachagua, lengo lao kubwa hawa sio kutuomba msamaha msimu ukiisha. Lengo lao kubwa hawa ni kutuletea mataji ambayo timu yetu inagombea. Na hayo mataji inshallah yote ambayo tunashiriki tunayahitaji. Tunataka kombe la Afrika, tunakwenda kupambana na Algeria, tutalipata inshallah. Alafu tutakwenda Mkwakwani. Mayele jana kashamaliza kila kitu. Tunakwenda kucheza mechi ya fainali ya Afrika, alafu tunakwenda kucheza mechi na wakamiaji Tanga. Tunakwenda kucheza mechi ya fainali ya Afrika na Usma tarehe 28 hapa Mkapa, tarehe 3 kwao, tarehe 4 narudi hapa na ubingwa inshallah. Tukishachukua makombe matatu, kombe lililobakia ni dhidi ya wakamiaji. Sasa shekhe, Waswahili walisemaga msemo wao mmoja, ukikamia maji huyanywi. Ukishakamia tu maji huyanywi. Na hii ndio sababu tumewakong'ota wa bwana msimu huu tunapotaka, kwa sababu ya kukamia. Sisi tunaheshimu quality ya timu zote za Tanzania, ila striker Fiston Kalala Mayele amefanya interview ambayo yenyewe ilibidi kwanza mumpongeze. Ametoa insight za football ndani yake. Na kama kuna mtu anatakiwa alaumiwe kwa huo ukamiaji, bana Virus anisamee. Kama kuna mtu anatakiwa alaumiwe kwa huo ukamiaji ni huyo huyo bwana Thabiti Zakaria ambaye kaanza kulalamika jana. Yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza nchi hii kumuita Mayele mshambuliaji wa kawaida. Sasa Mayele toka ile kauli imetoka mpaka leo atawakanda wale mpaka siku wakae public waseme Mayele wewe sio wa kawaida. Kwa sababu wasiomjua Mayele wameshakiri sasa tunamjua. Bado hao wanasema Mayele wa kawaida, atawakanda tena. Kawapeleke salamu kwamba maji ukiyakamia yatakupalia shehe. Bana, kufikia hapo tuseme asante. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tuko Benjamin Mkapa, ni uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wetu wa kihistoria. Mimi na nyie tuwe positive kwenye kuripoti wiki hii habari zote za kuhamasisha watu waje uwanjani. Tuwe wazuri, hatuwafundishi cha kufanya, ila tunasema kuanzia leo anzeni kujikita kwenye kuandika rekodi mbalimbali za uwanja wetu, mechi ambazo zimechezwa hapa, mechi za Yanga, mechi za Afrika, ili build up ya kuelekea fainali, hata wageni wakija waseme hii nchi na waandishi wakomavu kwelikweli. Yaani tujikite kwenye kuandika, wala usiandike Yanga tutaki. Wewe andika tu kuhusu historia ya nchi yetu, uwanja wetu na mechi hii ya fainali. Itakuwa jambo kubwa ambalo umeitendea haki nchi yako na taaluma yako pia. Kufikia hapo niseme asante na tunawatakia kila la heri. Tukutane siku ya Jumapili. Why not us? Kwa nini sio? Inshallah tutatoa majibu hapa siku ya Jumapili. Asanteni sana.